Siku 5 zilizopita ilipotoka taarifa katika kupitia bandani mbalimbali za habari, magazeti na vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kule mkoani Kagera, mtoto wa miaka 2 na miezi 6 aitwaye Asimiwe Novat, ambaye ana miaka 2 na nusu kama nilivyosema, ambaye anaishi katika kijiji cha Bulamula, kitongoji cha Mbele, kata ya Kamachuma, wilaya ya Muleba mkoani Kagera, kutekwa na watu wasiojulikana tarehe 31 Mei mwaka 2024. Tanzania imekuwa ni nchi ambayo kiukweli kabisa katika ukanda huu wa SADC ikitia aibu sana katika mambo haya. Na mimi binafsi kama mdau na kama sehemu ya familia hii au jamii hii, nimekuwa naona ni kama serikali haichukui hatua zinazostahili. Kwa mfano, mpaka tunapozungumza mpaka sasa hapa, polisi wamemkamata baba mtoto na ndugu yake mwingine mmoja, lakini hawajatuambia waliotokomea mtoto wako wapi. Inashangaza kuona kwamba of course jeshi letu la polisi limekuwa likitumia nguvu kubwa sana kusaka wakosoaji kwa mfano wa serikali, kusaka wahalifu mbalimbali, kusaka wahamiaji haramu, kusaka kwa mfano wahalifu wanaoua tembo. Polisi walikuwa wakijitapa kwamba wana uwezo na vyombo vya kukamata watuhumiwa. Lakini polisi wao inapokuja swala la mauaji ya watu wenye albino hawana uwezo wa kukamata, hawana uwezo wa kuchukulia hatua, hawana uwezo wa kuwapata watu. Hivi nyewe waandishi niwaulize, inaingia akilini kweli kwa jeshi la polisi ambalo linasema lina uwezo, lina maabara ya kisayansi, lina forensikia, mpaka leo siku ya tano limeshindwa kuwapata wale wananchi, wale wahalifu ambao wameenda kufanya uhalifu kumchukua yule mtoto mdogo asiye na hatia, mpaka leo wameshindwa kuwapata? Tofauti yake wanaishia kumkamata baba mtoto, baba mzazi. Sasa kumkamata baba mzazi pekee haitoshi. Lakini namba mbili ni kwamba inashangaza kuona IGP Wambura ambaye ni mtu ambaye anasifika sana kwa kwamba ni mtendaji kazi, ni mtu anafanya kazi sana, lakini kwenye hili IGP hajatoa kauli yoyote, amekaa kimya. Yaani ndugu zangu waandishi wa habari, inashangaza kuona nchi watu wamerelax. Anapisiwa Geita, anapisiwa Kagera, amerelax. IGP Wambura yuko kimya. Lakini namba mbili, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Injinia Mheshimiwa Hamadi Masauni kimya, hajatoa kauli yoyote mpaka sasa kuguswa kwamba hili swala ni swala sensitive. Lakini cha tatu, hata bunge jana nimeona mbunge wa Biharamulo Injinia na nani Ezra akitoa hoja kwamba kuna wananchi wamevamiwa nyumbani kwake na watu sio wanaandikwa kama ni polisi, akitoa hoja bunge lisimame kwa muda kujadili hoja hiyo. Lakini wabunge hao hao sijaona mbunge hata mmoja ambaye anatoa hoja kwamba kuna mtoto mdogo mwenye albinism miaka 2 na nusu ametekwa na watu wasiojulikana, mpaka muda huu hajulikani yuko wapi. Sijaona mbunge akisema kutoa hoja kwamba bunge lisimame lijadili mtoto huyu yuko wapi. Nakumbuka Mheshimiwa Rais Magufuli akiwa rais hayati alisema kwamba atakayehusika au atakayeweza kujihusisha na mauaji ya albino nchi hii atakiona. Na kweli yule mzee amefariki, hakuna ripoti ya mauaji. Mauaji yameanza, nimewatajia hapa ya kwanza tangu mzee afariki Magufuli 2022 akiwa ameshaondoka. Sasa Mheshimiwa Magufuli aliwezaje na leo tutashindwa wapi? Ndani ya mwaka huu tu matukio mawili yametokea, moja la kujeruhi na ile la huyu mtoto. Huoni kauli serious ya serikali? Ya serikali ya mkoa au ya kwenye ngazi ya taifa? Mimi nimuombe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nimuombe Mheshimiwa Rais ajitokeze sasa kutoa statement. Maybe wakimsikia rais watajua kwamba haya mambo yako serious. Na niwaambie tu waandishi, mimi sio mtafiti na sijafanya utafiti kwenye, lakini kwenye hili nimejiridhisha pasi na shaka 100% Kulikuwa huko nyuma kuna tuhuma kwamba inapokaribia uchaguzi hapa tukio yanaongezeka. Nikafikiri ni utani. Sasa sikuwa na research. Lakini leo hapa niko confidently, nina ujasiri wa kusema ni kweli inapokaribia muda wa uchaguzi matukio haya yanakuwa mengi na watuhumiwa namba moja ni wanasiasa. Kwa sababu ni wafaidika, ni watuhumiwa wanasiasa, ndio maana wamekaa kimya bungeni. Ndio maana mpaka leo huoni hata mbunge mmoja akisema bungeni kutoa hoja bunge liahirishe shughuli zake lijadili kama nchi ya dharura. Niwaombe wabunge wanaowakilisha watu wenye ulemavu bungeni, Mheshimiwa Stella Ikupa, Mheshimiwa Hadija maarufu Keisha, wajitathmini, wajitafakari kama kweli wale wana sifa za kuendelea kuwa wabunge wanaowasemea au wanaowakilisha watu wenye ulemavu. Lakini mwisho nimtake Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kama Zitafika siku 5, siku 7, huyu mtoto hajapatikana, aidha akiwa hai au kafa. Naomba nirudie hapo. Nimuombe sana mama yangu Mheshimiwa Rais Samia, ndani ya siku 7 zikipita hizo siku 7, huyu mtoto mdogo malaika wa watu akiwa hajapatikana, aidha akiwa hai au kafariki, bila kusita na bila aibu, amfukuze kazi mara moja waziri wake wa mambo ya ndani Injinia Masauni. Hadeserve kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi hii. Achukue hatua za kinidhamu mara moja za kumfukuza kazi, kumfuta kazi waziri wa mambo ya ndani ya nchi hii Injinia Masauni. Pili, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kama huyu mtoto mwenye ualbino atakuwa hajapatikana ndani ya siku 7, bila kusita, bila kuchelewa, amfute kazi mara moja IGP Camillus Wambura. Hadeserve kuwa IGP wa nchi hii. Watatu, Mheshimiwa Rais, kama atakuwa huyu mtoto hajapatikana mpaka sasa hajapatikana mtoto akiwa hai au kafariki na wale wahalifu hawajapatikana, amfukuze kazi bila kuchelewa kamishina wa operation na mafunzo jeshi la polisi makao makuu bila kuchelewa. Hadeserve kuwa mkuu wa operation jeshi la polisi. Mpaka leo amekaa amerelax. Peleka polisi kule jeshi kule kijijini wakafanye operation. Hatuwezi kuwa na mawaziri wanakaa ofisini, Watanzania wanauawa, wanaumizwa bila hatia kwa imani za kishirikina, wamenyamaza. Hatuwezi kuwa na nchi aina hiyo, ndugu zangu waandishi. Huu mwaka na uchaguzi, tukichekeana hapa itakuwa ni mabaya zaidi. Hatuwezi kuwa na taifa la watu ambao linaua wenzao kwa kuamini kwamba eti ukiua mwenzako utakuwa tajiri, ukiua mwenzio utakuwa mbunge, utakuwa waziri. Hiyo uliona nchi gani hiyo? Na wakati kumbe utajiri au uongozi unapatikana kwa kufanya kazi kwa juhudi na maarifa, sio kuua mwenzio. La mwisho, nimuombe tena Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutafakari kwa kina juu ya swala hii. Namjua ni mama mwenye upendo, ni mama ambaye anajali makundi ya watu wenye ulemavu, lakini nimuombe atafakari kwa kina sana kama Injinia Masauni anadeserve kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kama IGP Camillus Wambura anadeserve kuwa IGP wa nchi, kama RPC wa Kagera anadeserve kuendelea kuwa RPC wa ule mkoa. Yaani ndugu zangu habari nchi yani nchi ngumu hii ndugu zangu. Lakini cha pili, hebu niambieni ninyi waandishi. Haya mauaji yameanza muda mrefu tangu 2008. Watu wamekamatwa, wamefungwa. Hebu nyinyi mniambie waandishi, swala la kawaida. Unahitaji kuwa mtafiti hii swali kujiuliza. Hawa wanaenda kuua, anayewatuma ni nani? Sasa ukiangalia watu maskini hawana uwezo, wanatumwa na nani? Na kwa nini hajawahi hata mmoja yule anayewatuma kafungwa? Tunachukua vidagaa tunavionea, tunaacha papa. Anayewatuma hawa wanaenda kuua na kushambulia hili kundi ni nani? Na amechukuliwa hatua gani? Anayewatuma watu yuko wapi na amechukuliwa hatua gani? Kwa sababu mimi najua polisi wanasema wana uwezo wa kufanya investigation, wana vyombo, wamesomea masuala ya uchunguzi. Kwa nini wasiwahoji hao wahalifu wanapowakamata? Alikutuma nani? Na akimtaja leo atuma naye akamatwe. Kwa nini wanaficha ficha mambo? Kwa nini wanachagua chagua au kamata? Leo wamemkamata wewe mzazi wa mtoto. Sawa, ni sawa. Uchunguzi ni jambo jema kiuchunguzi. Lakini kwa nini waliofanya mahalifu mpaka sasa hawajakamatwa? Na wanapowakamata kwa nini wasiwaulize kwamba aliyewatuma kwenda kufanya tukio ni nani? Na kwa nini mtu akamatwe?